Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, ni matumaini yangu siku ya leo umeamka salama kabisa na Mungu amekusaidia, uko vizuri kwa utukufu wa Mungu. Mungu ni mwaminifu sana asubuhi ya leo. Nachukua nafasi hii kukukaribisha katika kipindi cha Command Your Day hapa Chomozani. Na siku ya leo uko nami Nabii wa Mungu Joshua BM katika kipindi hiki cha Command Your Day hapa hapa Chomozani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kipindi hiki tunajifunza neno la Mungu, tutakuwa na maombi na hautabaki kama jinsi ulivyokuwa kwa utukufu wa Mungu. Amen. Now, tutakwenda kuomba kwa ajili ya kufungua kipindi. Mtakatifu Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, asante kwa ajili ya kipindi hiki kizuri cha Command Your Day ambacho tena Bwana umeachilia neema na kibali, neno lako lipate kuhubiriwa na kufundishwa katika kizazi hiki cha siku za mwisho, ili watu wako Bwana wakajawe na maarifa ya utukufu wako kama vile bahari, kama vile maji yaijazavyo bahari, kwa ajili ya utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema asante, nitumie tu kama chombo kunena neno lako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi hiki. Nasoma kwenye kitabu cha Amos sura ya 3 mstari wa 3, anasema kwenye kitabu cha Amos sura ya 3 mstari wa 3, anaandika anasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Ukianzia mstari wa kwanza anasema, lisikieni neno hili alilolisema Bwana juu yenu, enyi wana wa Israeli, juu ya jamaa yote niliyowapandisha kutoka nchi ya Misri, nikasema, ni ninyi tu niliyowajua katika jamaa zote zilizo duniani. Kwa sababu hiyo nitawapatiliza ninyi maovu yenu yote. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Bwana Yesu asifiwe sana. Now, wakati Mungu amewatoa wana wa Israeli, aliwakomboa kwa nguvu kubwa, aliwakomboa kwa ishara nyingi, aliwakomboa kwa ajabu nyingi, aliwatetea na kuwavusha katika mambo mengi kwa namna tofauti tofauti. Huyo Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Lakini wana wa Israeli wakafika sehemu wakashindwa kupatana na kuendana na Mungu, wakashindwa kukaa katika mfumo ambao Mungu alikuwa amepatana nao. Bwana asifiwe sana. Wakamsahau Mungu, wakaanza kuabudu miungu mingine, wakamsahau Mungu, wakaanza kufanya mambo mengine ambayo haya yote yakapelekea Mungu akakasirika, Mungu akajawa na wivu. Maandiko yanasema Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo wakajawa na wivu. Walipojawa na wivu, maandiko yanasema ya kuwa Mungu alipojawa na wivu, maandiko yanasema Mungu akawapa kuwateketeza na kuangamiza wote. Glory to Jesus. Lakini maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Kutoka kwa Musa akamlingana Mungu akamwambia Mungu, usiwaue wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, hiyo yote inatuonyesha kuwa wana wa Israeli walikuwa wamekombolewa, lakini hawakuweza kupatana na kutembea kwa makubaliano yale Mungu alikuwa anayataka kati yao. Bwana Yesu asifiwe. Now, asubuhi ya leo nataka niongelee kitu cha tofauti sana. Ukikosa umoja, sio pamoja, umoja kati ya utu wako wa ndani na utu wako wa nje, hauwezi ukaona mafanikio. Amen. Kuna uhusiano mkubwa kati ya utu wa ndani na utu wa nje. Amen. Sasa utu wa ndani siku zote unakuwaga umejawa na kitu ambacho kinatakiwa kitokee kwa nje. Bwana asifiwe sana. Utu wa ndani unakuwa umebeba wazo la maisha, wazo la kukuinua, wazo la kukupeleka mahali fulani. Lakini utu wa nje unaongozwa na macho na masikio.
Amen. Unaongozwa na macho na nini? Na masikio. Kwa hiyo macho yanavyokuwa yanaona, macho yanavyokuwa yanaangalia na kutazama, tayari masikio yanaanza kusikia habari tofauti tofauti. Sasa vile vitu ambavyo unaviona kwa macho na vile vitu ambavyo unavisikia katika masikio yako vinaanza kujenga kitu ndani ambacho mwisho wa siku unakuta kuna utofauti kati ya utu wako wa ndani na utu wako wa nje. Na watu wengi sana wamejikuta katika wakati mgumu kwa sababu utu wa ndani unaongea kitu kingine, lakini utu wa nje unaongea kitu kingine. Unaelewa vizuri? Sasa ule utu ambao ni utu wa ndani, Bwana asifiwe sana, usipoweza kukaa na kutafakari na kusikiliza, ukaanza kuchanganua katika njia ya neno la Mungu, katika mapenzi ya Mungu, utakuja kugundua kwamba kuna kitu utakuwa unakikosa ambacho Mungu amewekeza ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana anasema watu wawili hawawezi kutembea pamoja wasipopatana. Nao mimi nimeishusha katika kiwango cha wewe binafsi. Hapo ulipo wewe ni mtu mmoja mwenye maisha matatu. Una maisha ya kiroho, una maisha katika nafsi, una maisha katika mwili. Tunaita spirit life, soulish life and flesh life. So haya maisha yote matatu, ili uweze kuonekana mtu ambaye unaleta maana, mtu ambaye umesaidiwa na Bwana, ni lazima ufike kiwango cha kumaster your spiritual life, your soulish life and your flesh life. Now, maisha halisi hayaanzii nje kwenye vitu vinavyoonekana. Maisha halisi yanaanzia katika maisha yasiyoonekana, maisha ya ndani. Ndio maana kwenye kitabu cha Warumi anaandika, anasema vitu vinavyoonekana vinatambulisha halisi vitu visivyoonekana, which means matokeo ya maisha yako, matokeo yanayoonekana kwenye maisha yako yanatambulisha ni aina gani ya maisha ya ndani uko nayo. Manake katika roho, manake katika nafsi, maisha ya rohoni, maisha ya kwenye nafsi. Ni tunapozungumzia maisha ya rohoni, manake tunazungumzia asili ya Mungu, ni kwa kiwango gani maisha ya kimungu umeyajua na kuyaelewa. Tunapozungumzia soulish life, tunazungumzia intelligence, tunazungumzia ufahamu, tunazungumzia akili, tunazungumzia uwezo wa tunazungumzia hisia. Ni kwa namna gani umeweza kumaster akili yako, ni kwa namna gani umeweza kuongeza ufahamu wako, ni kwa namna gani umeweza kumaster your feelings and emotions. That's life. Bwana asifiwe sana. Then katika mwili tutaona matokeo ya haya maisha mawili ambayo hayaonekani katika namna ya macho na nyama. Ndio maana kama maisha haya matatu yasipofikia kiwango cha kupatana, yasipofikia kiwango cha kukubaliana, yasipofikia kiwango cha kuenenda njia moja, wewe binafsi hautakuwa na maamuzi sahihi kwenye maisha yako. Wewe binafsi hautakuwa na mipango ambayo utaifuatilia na kuitendea kazi kuhakikisha inatimia. Why? Kwa sababu ndani katika maisha ya rohoni kuna kitu kina miss. Katika maisha yako ya nafsi, soulish life, kuna kitu hakiko sawa. Katika maisha yako ya mwili yanapingana na maisha ya rohoni. So unajikuta kwamba hauwezi kufikia wala hauwezi kuona kusudi lile ambalo Mungu amekukusudia litimie katika maisha yako. Ndiyo maana ifike sehemu utambue ya kuwa lazima umwombe Mungu akusaidie kuwa na umoja kati ya roho yako, nafsi yako na mwili wako. Lazima kuwe na kitu kimoja, kusiwe na utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, najua umekuwa ukisikiliza ujumbe huu kwa dakika hizi chache. Nataka niombe pamoja nawe, nimwombe Mungu mwenye nguvu na uwezo aweze kukusaidia kupata umoja. Anasema kwenye Zaburi, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza Ndugu wakikaa pamoja ni kama mafuta. Now, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza maisha yako ya kiroho, maisha yako ya nafsi na maisha yako ya mwilini yakikaa pamoja kwa umoja. Oh, ni kama mafuta mazuri yashukayo. Mafuta yana kazi ya kulainisha, yana kazi ya kuunganisha, yana kazi ya kupendezesha. Nourishment. Oil is so powerful. Kwa hiyo umoja ni kama mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakusihi kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa neema na kibali cha kusikia ujumbe huu. Baba, achilia roho ya umoja ndani ya maisha yake, umoja wa roho, nafsi na mwili, kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, nami natamka katika siku ya leo, siku yake imebarikiwa kwa sababu ya neno hili. Hakutakuwa na kushindwa tena katika jina la Yesu. Kwa sababu ya neno hili hakutakuwa na kukata tamaa kwa jina la Yesu. Utafanya maamuzi katika siku hii yatakayokuletea faida hata baada ya miaka 10 katika maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai, amen. Mpendwa mtazamaji, umekuwa nami katika kipindi hiki cha Command Your Day, Nabii wa Mungu Joshua BM. Nakukaribisha sana uzidi kuendelea kujifunza neno la Mungu. Kwa mawasiliano unaweza ukawasiliana nami kwa namba ya simu ifuatayo 0678 422 984. Lakini pia nakukaribisha kwenye YouTube channel yangu inayokwenda kwa jina la Joshua BM. Karibu kwenye YouTube channel, usubscribe pale, comment. Kuna maneno ya Mungu mazuri, liko neno litakalokusaidia, mafundisho ya neno la Mungu ambayo yatakuinua na kukuweka mahali tofauti. Usisahau kunifollow kwenye mitandao ya kijamii, jina ni Joshua BM. Shalom shalom, Mungu akubariki. This is Command Your Day.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.